Deep blue one touch, one touch.
Oho, hii hapa hii. Toloka uje cho kwetu, Simba kuchukua makombe ndo zetu. Ukisikia kelele kwa wingi chama la wana hilo.
Wewe kweli.
Tani. Ah, kaka hiyo jezi leo siku ngapi? Siku ya tatu hii. Yaani kaka umelala nayo, umeamka nayo, umeoga nayo. Kaka pole. Kwanza vipi mwananchi? Ndugu yangu, natamani hata hii jezi nikupe kwa sababu una maumivu makali sana. Game ya jana umeiangalia? Kaka pira la jana umeliangalia, pira biliani. Ni kwa Mkapa toki mtu, si kwa Mkapa tunaua mtu tunamaliza kabisa, shughuli imeisha. Tumewalipia goli hizi? Goli tatu. Hiyo kwanza ngoma imeanzia wapi? Imeanzia kwa golikipa. Kwa Didi Diala hiyo. Imekuja kwa Musonda. Musonda kaka na balaa zito. Hiyo kwanza imeletwa imewekwa gambani. Kwenye kifriji hapo imetulizwa, imetii. Ikawekwa chini. Ah, Musonda ana sifa ndugu yangu. Kaanza danadana kaka. Kaanza nini? Danadana ya kwanza, ya pili, ya tatu, danadana kama 30 hivi. Mtu anapanda kwenye 50, watu piga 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 piga. Kina Ally Kamwe huko hapa kaliki. Wa kama anataka kupiga upande wa kushoto, kapiga kulia, ngoma ndani. Hilo goli la ngapi? La kwanza kaka. Balaa. Sasa hilo goli la pili ndugu yangu. Hilo goli la kwanza niko nje na mtu nakata tiketi. Goli la kwanza utasikia wananchi. Nikajua natoa salamu, naangalia dakika 12 kaka, goli la kwanza. Sasa hilo la pili Zanzibar Finest. Muda kaka, muda na balaa kaka, muda na moto. Oya Yanga la. Wananchi tuna raha kaka. Huyo muda ndo sipime. Huyo Musonda alikuwa na njaa jana. Kaileta, kaipaisha. Imeenda kaskazini, imerudi mashariki. Unatoka, unatoka. Ah, muda akasema sio kweli wewe. Akaivuta. Pap, ikaja. Musonda alipiga nani dada la ngapi? Kama 30. Akasema tulia. Pila biliani niwaonyeshe. Nyinyi mlikuwa mnalegea legea tu ile juzi legea legea mtani. Mtani. Zimepigwa daladala pale. Meza kuu na msemaji wa serikali. Bwana muda maliza. Muda maliza. Kuna fungu hapa mama kaliweka pembeni, muda maliza ndugu yangu, maliza mdogo wangu. Kina Ally Kamwe kote, yani mashabiki wote wakashuka pale kumbembeleza sana, bwana muda usifanye hivyo. Unawatesa Wakongo si ndugu zetu kaka. Ha? Muda kama ameisusa tukajua muda nayo tuta mambo gani, tuta mambo ya utopolo. Muda karudi ndugu yangu. Ala bwana kaigusa hivi. Kaigusa hivi tu kama ameingia tani. Wa kaka, jana nakwambiaje? Nakwambiaje jana tumepata raha. Huyo Mayele sasa ile goli la tatu. Hilo goli la tatu ndio la balaa. Nikuhadisie. Mtani nikuhadisie. Mtani.
Tulia.
Eh?
Tulia.
Namjua.
Tulia. Hivi ndio vitu vya maana.
Ah.
Wewe unaniambia mambo ya kijinga, ngoja tulia, tulia, tulia.
Ndio mambo yako hayo. Sikiliza basi.
Unataka kuniambia mambo ya kijinga, hebu niache bana, unaniharibia muda wangu bana. Tulia bana.
Sikiliza sasa. Namjua mimi yule.
Sasa ndio tulia.
Si mtoto wa Masha huyu. Mama Asha Bonge.
Wewe dada zako unakuwaga mjinga. Yaani nyinyi mkivaga nguo, hamna, nyinyi mkivaga na nguo zenu hizo mnakuwaga kama akili zenu kidogo na nitoe kisachi.
Wewe ndio vitu unavyovipenda hivi. Sikiliza. Wewe ndio vitu unavyovipenda hivi. Na mimi nakujua.
Tulia hapa. Tulia nikachukue namba.
Njoo nikupe siri. Njoo nikupe siri.
Niambie. Kuna mtu anakuwaga na akili basi tu upepo unakupitia.
Tani ndio mbona unayapenda.
Oya sister, sister. Sister. Mambo.
Poa, niambie.
Fresh, yani mtoto umetulia, chuchu chake kiuno kamba shepu pila, yani umenyoka. Una shepu fulani inaitwa kisisi, unakibeba unakiweka hapa kinatulia. Wewe ni mnyama. Unaonekana kabisa, mtu akikuangalia tu kabla fulani hivi amazing hivi unauza 15,000 10,000 ngapi pale Kalungu. Umetisha, uko vizuri.
Na maneno mengi wewe.
Bwana, sikumalizie charge bwana, mimi naitwa Laxy. Nimekuona hapo nilikuwa na mwanangu mmoja anazingua zingua utopolo. Ila nikaona ngoja kwanza tu nije nikwambie tu ukweli, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nikasema tu saidie tu manamba yako ya simu hapa. Alafu nitakutafuta kwa sababu najua una mambo yako.
Kabla ya namba tulia. Kwanza nimepita tu. Umeniona, umenielewa. Kweli?
Sasa unajua Utakaponipa namba ndio tutakuwa kwa mawasiliano, tutazungumza, tutajua kwamba tunaweza tukakutana wapi, tukazungumza vitu vili vitatu. Kwa hiyo hamna shida mimi naona.
Haina shida.
Yes, kwa hiyo najua mademu wa mnyama hatunaga yani hakunaga mambo mengi. Niwaelewa.
Makubwa ya dunia. Yaani sasa hivi hapa pata kushusha mistari, hii sijui umenielewa. Kumbe baba una mtoto.
Namjulia wapi?
Hey, dunia imeisha. Hivi nyinyi kwa nini hamtulii wanaume nyinyi?
Sasa basi tulia, dada tulia.
Mnapewa kila kitu, mnarizika. Una mtoto mzuri mashallah, mke mzuri, shida nini?
Huyu ndugu yule dada unamjua? Yule dada unamjua?
Hapana, tulia, malazi siku hizi mengi, dunia imeisha, magono, maukimwi, mtakufa.
Wa kwangu sasa. Jamani jamani. Hey, mabala mengine mimi tena nimeamkaje leo jamani tena kutiana nani? Haya mimi na mitoto wapi na wapi? Mimi na mitoto na sijui dume ili sijui ndio shoti mwanamke tena kama huyu alotoka hapa hapa. Mtoto jamani, we dada. Dada.
Yaani kakangu si nikupe nini? Yaani kwanza kofia yako hii hapa. Kaka ninakushukuru we. Umenisiri kaka, nilikuwa na kojo sikuona. Nije mwanangu. Hapo utumbo mwepesi natembea mimi aka.
Dada Kigagula huyu.